Love, love me again. Love me again. Nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani.
Hapa kiukweli lazima John aweze kuchanganyikiwa sana, kwa sababu kama unavyojua kwa upande mzima wa Sandra pamoja na King ni watu ambao walikuwa na mahusiano. Kwa hivyo lazima waweze kujiuliza maswali kwamba ni nini hasa ambacho alichokuwa wamekifuata kule, na ukizingatia kwamba kwa situation au moment ambayo huyu Winnie aliyowakuta, kifupi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuelezea. Yaani ni sawa uwe umeoa mke wako alafu usafiri kidogo, alafu umkute yuko na rafiki yako, alafu ndo ile moment kwamba wanaagana, alafu kisha mwisho wa siku wamekumbatiana. Kitu hicho lazima kitakupa maswali mengi sana kwamba ilikuwaje kuwaje wakumbatiana. Hapo utajiuliza kwamba je, ndo kwanza walikuwa wameanza kukumbatiana au ndo walikuwa wapo katika situation gani? Hicho kitu lazima kikupe maswali mengi. Sasa ndio hii ambayo kiufupi Winnie aliyowakuta hawa wawili ikawa imempa maswali mengi sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusii hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa nitakufahamisha yote kuhusiana na kile ambacho kinachokwenda kujiri. Cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kwa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo ulikuwa huzifahamu, pia kuweza kufahamu kile ambacho aidha kwa namna moja au nyingine kinaweza kufahamisha vitu vingi zaidi. Basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina tukipitia matukio kadhaa ambayo yameujiri. Sasa mwanzoni kabisa kama tulivyoanza kabisa, ilikuwa ni swala zima la Tina. Tina kama unavyojua hali yake ilikuwa sio shwari kabisa, na moja kwa moja King alifanikiwa kuweza kufika na kuweza kumsaidia. Japokuwa katika hii hatua hatujaonyeshwa, tutaonyeshwa katika hatua inayofuata namna gani ambavyo alivyopata msaada na jinsi gani ilivyokuwa. Mwisho wa siku akawa amefanikiwa kuweza kupata msaada moja kwa moja. Kwa hivyo kitu hichi kinaibua maswali mazito sana na kuweza kuweka hisia juu ya kile ambacho kinachoendelea kwamba mambo yanakuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu mama yake pia kashaamua kwamba Suzy sasa hivi sio mtoto wake, na kashafanya maamuzi ambayo ni ya kitofauti zaidi kuhakikisha jambo lake linakuwa ni la kitofauti zaidi. Sasa hili swala linapelekea moja kwa moja mambo yaweze kuwa mazito, kwa sababu kuna namna ambayo pia Suzy anashindwa kabisa kuweza kufanya jambo fulani, kwa sababu bado pia huyo ni mama yake. Yaani kifupi, moja kati ya laana kubwa sana ambayo unaweza kuifanya ni kumfanyia kitu kibaya mama. Mama ni mtu ambaye inabidi uweze kumtunza vizuri sana, yaani usije ukapata shida kupitia yeye. Yaani hutaki kumkwaza sana mama. Ukimkwaza mama, basi unaweza ukajikuta unaingia kwenye majanga na matatizo makubwa ambayo kiufupi kuyasolve au kuja kupata suluhisho ni ngumu sana. Kwa hivyo jitahidi sana kama unasikiza video hii, ishi vizuri na mama yako, usije ukamkosea sana kama kitu ambacho Suzy anachokifanya. Yaani Suzy anafanya, anavuka mipaka kabisa. Kitendo cha kufika kuweza kumnyonga na kumfanyia kitu hicho inakuwa sio nzuri kabisa. Sasa haya yote yanajiri kwa sababu tu namna hiyo hapo. Sasa huku napo pia kwa Sandra na huyu ambaye ni Naomi. Naomi bana kashaanza kataka kuanza kuleta namna fulani vya kutaka kupata uongozi, yani kujikuta kwamba yeye ndio kiongozi wa familia, yani kutafuta ile uongozi sasa. Sasa hii inakuwa ni shida sana kwa sababu ya ukizingatia na namna mambo yanavyokwenda. Kifupi, mzee Tano linapofika swala zima la Sandra huwa hapendi kabisa mambo yaweze kuwa tofauti kabisa. Yaani huwa hapendezwi na kile ambacho kwa upande wake yeye anakiona hakiko sawa. Kwa hivyo huwa sana sana hili swala huwa analiingilia kati na kuweza kuhakikisha mtoto wake anabaki kuwa salama. Kwa hivyo kwa sasa hivi sawa, yupo sahihi kwa namna ambayo Sandra mambo aliyopitia na namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana, sio vizuri sana kuweza kuhakikisha kwamba wanamfanyia namna hiyo hapo, kwamba wanamletea wanaanza kumpa zile kazi ngumu kama vile za kupika na nini, kitu ambacho sometimes kinawezekana ngumu. Kwa hivyo ni vyema kama mzee mwenyewe alivyosema kwamba wamwache aweze kutulia kidogo ili kusudi aweze kuligaini ya kuna hali fulani vya namna fulani hivi ambayo kiufupi inaweza kumfanya akawa sawa, lakini wakianza kuanza kumfanyisha kazi na nini na nini inaweza kuwa sio nzuri. Kwa hivyo alikuwa yupo sahihi, akawa amemwambia Naomi moja kwa moja kwamba amwache mtoto wake tu kwa sasa hivi ajaribu kumtoa kwenye ratiba, kwa sababu mzee Tano anajua kabisa hapo kuna watu ambao wapo, hasa kwa upande mzima wa Suzy yupo, inabidi awe wanafanya kazi hapo, lakini pia Winnie ambaye ni binti pia yuko hapo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa anaona ni vyema hasa Kama Naomi angeweza kuwatumia hao wengine alafu mtoto wake akawa amemwacha. Kwa nini hajapata malalamiko ya watoto wengine kuja kufanya kazi, hawajafanya kazi kama vile Winnie pamoja na Naomi? Sasa Suzy kaandaa mpango mpya, na kwa sasa hivi huu mpango ndio ambao unaokwenda kutimilika, na huu mpango ndio utakao kwenda kumuibua na kuweza kumuonyesha wazi kwamba Suzy ni mtu gani hasa siri itakapokuja kuvuja. Kumbuka Suzy kaamua kumtafuta mfanyakazi wa Mzee Tano na anamwambia kwamba inabidi aweze kumwibia baadhi ya document. Sasa kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzy alipofika ni zaidi yani ni kama kuna kitu kingine ambacho cha kitofauti anachokitafuta tofauti kabisa na jinsi ambavyo kwa sasa hivi anavyozidi kupambana ukilinganisha na kwamba kwa sasa hivi alikuwa akipambania mapenzi, lakini kwa sasa hivi kajikuta kaingia kwenye vita nzito sana, vita ambayo kifupi huenda ikamshinda kutokana kwamba anaanza kuingia katika njia za Mzee Tano. Nakumbuka kwamba Mzee Tano ni mtu ambaye hataki masiala kabisa kwenye mambo ya serious. Ndio maana hata mke wake alishindwa kabisa kuweza kuhimili mikiki ya Mzee Tano. Mzee Tano ni mtu ambaye anaelewa sana mitikasi mingi, kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kudili naye. Sasa tumeweza kumwona Semeni pia akiwa na Naomi wakitupiana vijembe pale, mambo ni moto kwelikweli, ama hakika yani ni balaa zito kinoma noma. Sasa yeah, noma. Sasa kwa upande mzee wa Mzee Tano, yeye hana shida kabisa, iko vizuri na ana wasiwasi wowote. Sasa hem, turejee sasa katika situation ambayo aliyokuta Winnie hapa, ambayo nitakufahamisha vitu vingi. Kwanza kabisa Winnie alikuwa ameelekea pale, Sandra alikuwa ameelekea pale kuweza kuhakikisha ana solve issue ya Winnie. Yani alikuwa ameenda kumfanyia favor, yani kusudi, kwa sababu aliamini kwamba huenda kwa upande mzima wa King anaweza akamuelewa Sandra. Na kifupi alimuelewa, hivyo akawa amefika katika mwafaka mzuri, hivyo ikafika stage ya kuweza kukumbatiana na nini. Sasa issue iliyokuja kutofautisha pale ni kwamba kwa upande mzima wa Winnie alikuwa ndo kafika pale. Sasa situation anafika, the moment anafika pale anakuja kukutana na situation ambayo imemchanganya sana, na akajikuta anatoka kwenye mudi, na moja kwa moja alijua akija huko kumpandishia moto John, basi inawezekana ni kingine zaidi. Sasa John ni mtu ambaye hanaga mambo mengi, ataongea vizuri na Sandra na atamueleza hali halisi, na siku zote huwa anamwamini. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado mambo ni mazito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy mapema kabisa tamthilia hii, mapema inashushwa kesho mapema asubuhi saa 4 na dakika 30, mapema kabisa inashushwa. Kisha unabonyeza neno subscribe, na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Asante kwa na mimi, tukutane na saa mwingine. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa badala huyu ambaye ni King aweze kumsaidia Tina, anazidi kumshangaa.
Hapo inabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpatia kama ni huduma ya kwanza au kuhakikisha anampeleka hospitalini kusudi aweze kupatiwa matibabu. Hapo kazimia tu kutokana na hali halisi ambayo aliyofanyiwa kwa lengo la kuweza kukosa hewa. Kwa hivyo moja kwa moja kinachomsumbua hapo ni masuala tu ya kuweza kuzimia. Kama akimwagiwa maji hapo basi kidogo mwili unaweza ukasisimka na akaweza kurejea katika hali yake. Sasa hilo ndilo jibu sahihi katika hatua inayofuata ambapo tutaiangazia hapa. Moja kwa moja nichukue nafasi niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukiangazia matukio kadha wa kadha, tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vinavyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha hasa nini na lipi, kwa nini na nini. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia tuweze kuangazia uchambuzi tukianzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika upande huu hapa wa Tina ambaye kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzy kajichanganya sana. Yaani kila kukicha anazidi kuongeza mambo mapya na makubwa. Ndio hivyo tena kashadanganya huku kwa upande mzima wa Mzee Tano. Kasema uongo, yani kadanganya, yani na ukijaribu kuangalia mama yake pia hivyo hivyo alisema kwamba ameweza kuna nini, amesafiri. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kwa upande mzima wa mama yake na Suzy aliweza kwenda kwa Mzee Tano. Sasa kama taarifa zikimfikia Mzee Tano kwamba mama yake alikuja, hiyo inaweza ikapelekea au ikasababisha mambo yaweze kuwa mazito sana, kutokana na kwamba alidanganywa, yani kwa sasa ni Suzy kawa muongo. Sasa mwanzo kabisa tukiachana hayo, mwanzo kabisa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa King akijifikiria sana na kuweza kukumbuka, hasa akijutia juu ya kile ambacho alichokifanya, akijifikiria kwamba yeye akafanya makosa hasa aidha kwa kuweza kumlazimisha kulala naye, kutokana na kwamba kama ulivyoona katika yale mazingira ni kwamba ni kweli alikuwa ni kweli yani kuna asilimia kubwa sana kwamba alitakiwa akatae. Kama kweli huyu ambaye ni King alikuwa upo serious na maisha, basi alitakiwa aweze kukataa ile swala la kuweza kulala naye, lakini ndio hivyo alilegea legea na kuweza kudondoka chini na wakaweza kufanikiwa kuweza kufanya jambo lao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho sio kabisa ambacho kiko sawa. Hii ikimaanisha kwamba hapo ni kibarua kizito kinoma noma. Sasa mambo ni moto. Sasa King anakumbuka na kuweza kuona kwamba yeye ana makosa na anaona kama vile ni vyema hasa akimsamehe au akijaribu kuona namna gani ya kufanya. Sasa wakati siku zinaenda ni kwamba kumbuka waliweza kulala pamoja na maanake wakilala pamoja lote lile linaweza likatokea, hasa katika swala zima la ujauzito. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikigusia, kitu ambacho kitakuja kutokea hivi karibuni. Mambo kiufupi yani ni mazito kinoma noma. Sasa wakati hawa yakijiri ni kwamba kwa upande wa Suzy pamoja na Winnie na Naomi, huko napo mambo ni moto, kwa sababu ni kwamba wanatupiana maneno kadha wa kadha, wakiambizana vitu fulani hivi, lakini Suzy kaahidi pia kwamba anataka aweze kummaliza pia na yeye, yani anataka aweze kummaliza, kitu ambacho bado hajakoma, yani tuseme yani bado hajakoma hilo swala la kuweza kuhakikisha anawafanyia watu vitu vibaya. Hii inamaanisha wazi kwamba bado mtu kama Suzy ukipata nafasi ya kukutana naye, kama kweli anaigiza hii ni uhalisia wa maisha, utamfanya nini? Yani utamwambia nini? Nini hasa ambacho aidha unaweza ukamshauri na kuweza kumwambia kifanyike, au kipi ambacho unaweza ukamwambia? Basi tujuze hapo kwenye comment kwamba je, mtu kama huyu yupo na kwa upande wako unaonaje? Basi hakikisha tunanijuza kwenye comment hapo, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niambie kwa upande wako binafsi, mtu kama Suzy ukikutana naye basi utamfanya nini? Hili ni balaa zito kinoma noma ambalo linazidi kupamba moto. Sasa wakati hao yanajiri pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, na yeye pia sasa aliona ni vyema Aweze kuelekea kule nyumbani kwa Tina, kwa sababu aliona simu hazipokelewi kama vile mwenzake ambaye alivyokuwa akipokea, alivyokuwa simu haipokelewi, basi hivyo hivyo aliamua aweze kuelekea kule moja kwa moja kuweza kuona ni nini hasa ambacho kilichojili, mbona kimya hivi? Basi akaamua aweze kuelekea kule kuweza kuona ni nini hasa kilichojiri. Kwa hivyo ameenda kule, amefika, amecheki ni nini. Sasa cha ajabu ni kwamba akamkuta katika mazingira ambayo yanazidi kumchanganya na anakuwa na utata kuweza kujua aidha ni nini hasa ambacho kimemkuta kulingana na mazingira ambayo yapo na namna ambavyo anavyoona. Yani kiufupi, ukijaribu kuangalia kwa namna ile, basi hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni kizito kinoma noma ambacho ukijaribu kufikiria basi kinaweza kikatokea. Sasa wakati hao wanajiri ni kwamba muda huo pia itabidi huyu ambaye ni mamake na Suzi aweze kuja pia kuweza kumuona ili kusudi aweze kujua ni nini hasa ambacho kimemsibu Tina, lakini baadaye wataweza kumsaidia na ataweza kuelezea kilichotokea, na hii itaanzisha au ita mark the beginning, yani mwanzo mpya ambao utakuwa sio wa kitoto. Hii inamaanisha kwamba linakuja kuwa balaa zito ambalo kiufupi wote yaani Tina atazidi kwa upande mzima wa Suzi, basi anazidi kuongeza maadui ambao maadui hao basi lazima waweze kumfanyia kitu ambacho watamnyosha vibaya mno. Kumbuka mama yake ni kwamba amesha ahidi na kuweza kutangaza rasmi kwamba anakwenda lazima ahakikishe anamshtaki, yani lazima ahakikishe anamshtaki. Hilo ndilo jambo ambalo analifikiria kwamba ahakikishe anamshtaki na aweze kuozea jela, aweze kumpeleka jela, aweze kuozea jela. Hilo ndilo jambo ambalo kiufupi lililopo. Sasa mambo ni moto kweli kweli, na mambo yanazidi kusonga mbele. Cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi endelea kuenjoy, lakini kwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kwa leo hii niseme sina ziada kwa siku ya leo. Tukutane muda na saa mwingine katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada, asante. Sasa badala huyu ambaye ni King aweze kumsaidia Tina, anazidi kumshangaa. Hapo inabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpatia kama ni huduma ya kwanza au kuhakikisha anampeleka hospitalini ili aweze kupatiwa matibabu. Hapo kazimia tu kutokana na hali halisi ambayo aliyofanyiwa kwa lengo la kuweza kukosa hewa. Kwa hivyo moja kwa moja kinachomsumbua hapo ni masuala tu ya kuweza kuzimia. Kama akimwagiwa maji hapo basi kidogo mwili unaweza ukasisimka na akaweza kurejea katika hali yake. Sasa hilo ndilo jibu sahihi katika hatua inayofuata ambapo tutaiangazia hapa moja kwa moja. Nichukue nafasi niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukiangazia matukio kadha wa kadha, tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vinavyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha hasa nini na lipi, kwa nini na nini. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia tuweze kuangazia uchambuzi tukianzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika upande huu hapa wa Tina ambaye kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzi kajichanganya sana. Yaani kila kukicha anazidi kuongeza mambo mapya na makubwa. Ndio hivyo tena kashadanganya huku kwa upande mzima wa Mzee Tano. Kasema uongo, yani kadanganya, yani na ukijaribu kuangalia mama yake pia hivyo hivyo alisema kwamba ameweza kuna nini, amesafiri. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kwa upande mzima wa mama yake na Suzi aliweza kwenda kwa Mzee Tano. Sasa kama taarifa zikimfikia Mzee Tano kwamba mama yake alikuja, hiyo inaweza ikapelekea au ikasababisha mambo yaweze kuwa mazito sana kutokana na kwamba alidanganywa, yani kwa sasa ni Suzi kawa muongo. Sasa mwanzo kabisa tukiachana hayo, mwanzo kabisa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa King akijifikiria sana na kuweza kukumbuka, hasa akijutia juu ya kile ambacho alichokifanya, akijifikiria kwamba yeye akafanya makosa hasa aidha kwa kuweza kumlazimisha kulala naye, kutokana na kwamba kama ulivyoona katika yale mazingira ni kwamba ni kweli alikuwa ni kweli yani kuna asilimia kubwa sana Kwamba alitakiwa akatae kama kweli huyu ambaye ni King alikuwa upo serious na maisha, basi alitakiwa aweze kukataa ile swala la kuweza kulala naye, lakini ndio hivyo alilegea legea na kuweza kudondoka chini na wakaweza kufanikiwa kuweza kufanya jambo lao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho sio kabisa ambacho kiko sawa. Hii ikimaanisha kwamba hapo ni kibarua kizito kinoma noma. Sasa mambo ni moto. Sasa King anakumbuka na kuweza kuona kwamba yeye ana makosa na anaona kama vile ni vyema hasa akimsamehe au akijaribu kuona namna gani ya kufanya. Sasa wakati siku zinaenda ni kwamba kumbuka waliweza kulala pamoja na maanake wakilala pamoja lote lile linaweza likatokea, hasa katika swala zima la ujauzito. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikigusia, kitu ambacho kitakuja kutokea hivi karibuni.